2025 umekuwa ni mwaka ambao watu wengi tunashuhudia wakiolewa na kuoa pia. So baada ya Hamisa Mobetto lakini pia Jux, imekuwa ni zamu ya Jasinta Makwabe ambaye naye ameolewa, na imekuwa ni jambo la kimya kimya. Nafikiri watu wameshuhudia tu vitu vikipostiwa na mambo kama hayo. Jasinta, kwa wale ambao wanakumbuka, nishafanya naye interview mara kadhaa hapa SnS, sio mara moja, kama mara mbili, kitu kama hicho. Lakini pia ameonekana kwenye video za wasanii mbalimbali kama Harmonize na wengine wengi sana. Amekuwepo kwenye industry kama modo ya muda mrefu sana. So ameolewa na hizi ni video ambazo ameziposti yeye mwenyewe kwenye peji yake ya Instagram hapa akiwa anafanyiwa send off. Amefanyiwa siku ya Valentine's tarehe 14 mwezi wa pili mwaka huu 2025. So amekuja kuiposti leo siku ya Jumatatu ya tarehe 17, siku tatu tangu afanyiwe send off. Na send off imefanyika kwao huko mkoani. So baada ya kushare ameandika Miss to Missus, God thank you, kwamba kutoka kuwa Miss mpaka kwenda kwenye Missus. Anamshukuru Mungu hapa. Sasa hivi ni mke wa mtu, na wale ambao wanamfuatilia kwenye page yake ya Instagram, nafikiri pengine utakuwa ulielewa dalili mapema, kwa sababu marafiki zake wengi sana, nafikiri wengine kutoka Uganda, maybe Uganda, walikwenda kijijini kwao, kukaa kuna hizo activities ambazo zinaendelea. So unaweza ukajiuliza nini ambacho kilikuwa kinatokea. Kwa hiyo nafikiri majibu ya kile ambacho labda ulishawahi kujiuliza baada ya kuona post zake ndo haya, kwamba alikuwa anafanyiwa send off huko kwao mkoani. And finally kwa sasa ni mke wa mtu. Hongera sana kwake Jasinta Makwabe. Nafikiri akirudi Dar tutapiga story kidogo, atuelezee. Unajua kwa age yake ni wakati sahihi kabisa pia kuingia kwenye ndoa, lakini pia hajawahi kumexpose boyfriend wake ama huyu mwanaume wake ambaye anamuoa ni nani, hakuna anayemfahamu. Nafikiri tukikutana tutapiga story na tutafahamu haya yote. Niambie kwenye sehemu ya comments unaionaje so far 2025 na speed ya ndoa zinavyomiminika. Ndo kwanza tuko mwezi wa pili, February, tayari umeshasikia ndoa kadhaa na kuna ndoa zingine zipo kwenye tetesi ya kwamba zinafungwa mwaka huu. So inawezekana ukawa ni mwaka mzuri kwa watu kuunganisha familia na mambo kama hayo. Nitaenjoy sana kusoma comment yako. Nikukumbushe pia usubscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.